Sehemu ya pili ya mtiririko wetu wa kujifunza mfumo huu wa taarifa za afya wa wilaya. Sasa tutakwenda kujifunza, ili uweze kutumia mfumo huu kama nilivyosema mwanzoni, ni lazima uwe umesajiliwa ndani ya mfumo huu. Kwa hiyo kwa sasa tutakwenda kujifunza jinsi ya kumtengeneza au kumuingiza au kumsajili mtumiaji wa mfumo huu awe na ruhusa ya kufanya kazi zinazotakikana ndani ya mfumo huu. Kwa hiyo cha kwanza nitaingia kama mtu mwenye mamlaka au mwenye ruhusa ya juu katika mfumo huu ili niweze sasa kutengeneza watumiaji wengine. Nikishaingia kwenye mfumo huu, kinachofuata ninakwenda kwenye neno maintenance, ambalo kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaweza kulitafsiri moja kwa moja kama ukarabati, lakini likiwa na maana halisi ya mahali ambapo unaweza kufanya shughuli tofauti tofauti katika kurekebisha, kutengeneza, kuongeza au kupunguza kitu ndani ya mfumo huu. Kwa hiyo nitaenda kwenye menu ya maintenance, kisha nitaenda kwenye menu ndogo ya users au watumiaji. Na hapa cha kwanza nitaona kuna watumiaji ambao tayari wanaonekana. Kwa mfano hapa tuna neno admin, tuna DHIS, kuna dhis2, kuna neno Matthew. Kwa mfano naweza nikawa kuna watumiaji hapa ambao siwahitaji, labda wamewekwa kwenye database yangu lakini siwahitaji, kwa ninaweza kuondoa. Kwa mfano simhitaji user anayeitwa DHIS, hivyo hapa kuna neno kuna mahali hapa ambapo nikibonyeza kwenye kitufe hiki itanipeleka kwenye kurekebisha au kutengeneza au mfumo huu. Alafu kuna kitufe cha pili ambapo nikibonyeza kitanipeleka kwenye, kitaniruhusu kudelete au kuondoa jina hili. Kwa hiyo hapa nikiclick unaona neno remove, yani ondoa, nitamuondoa huyu mtumiaji. Nitaambia kama nina hakika kweli kumuondoa, nitamwambia ndio. Hivyo huyu mtumiaji ambaye simuhitaji kwenye database yangu ataondolewa. Hali kadhalika simuhitaji mtumiaji huyu wa pili, kwa hiyo nikibonyeza hapa itaniambia kama ni kweli, nitamwambia ni ndio, kwa hiyo nitamwambia ondoa. Lakini lengo letu ni kumtengeneza mtumiaji, hivyo tutaongeza mtumiaji wa pili hapa, mtumiaji mwingine hapa ambaye ndio tutakayemtumia kama sisi. Nitabonyeza hapa add user, ina maana ongeza mtumiaji, add mpya. Itanitaka niingize wilaya, I mean niingize jina la mtumiaji atakayetumia. Tuchukulie mimi ninaitwa Rashidi, Rashidi Mpesa. Ya jina langu itaniambia niingize surname au jina langu la pili ambalo ni Mpesa. Alafu itaniambia niingize neno langu la siri. Tuchukue neno langu la siri, tuseme neno langu la siri ni mtumiaji. Kwa hiyo nitaandika neno mtumiaji, na ukumbuke neno la siri liwe neno ambalo ni gumu kidogo, ambalo mtu hataweza kulipata kwa urahisi, hivyo kuwa na usalama wa mfumo wetu. Kwa hiyo nitaandika tena kwa mara ya pili, italazimu niandike retype the password, yani rudia kuandika neno lako la siri. Nitaandika tena neno mtumiaji, mtumiaji kama nilivyoliandika mara ya kwanza. Alafu itaniambia niandike surname. Hapa nilikuwa nataka kuandika jina nitakalolitumia kuingia kwenye mfumo wangu. Nitaandika neno Mpesa kwa herufi ndogo. Hapa nataka kunitumia jina langu la pili ambalo ndilo Mpesa. Nitaandika neno Mpesa. Neno langu la kwanza ni Rashidi, nitaandika neno Rashidi kama jina langu la kwanza. Then itahitaji niandike email yangu. Kwa mfano email yangu ni mpesa@yahoo.com, na hii sio lazima niandike, pamoja na namba yangu ya simu ambayo pia sio lazima niandike. Kama unavyoona kuna nyota nyekundu kwenye baadhi ya maneno hapa, ikiwa inamaanisha kwamba taarifa hizi ni lazima niziingize, sio chaguo. Lakini hapa kwenye email na namba ya simu Ni chaguo, kwa hiyo naweza nikaamua nikaingiza au nikaondoa na haitakuwa na madhara. Baada ya kuingiza taarifa zangu, nitakikana nichague kwamba mimi ni mtumiaji wa aina gani. Je, mimi ni data clerk, mimi ni super user au mimi ni intermediate user? Tofauti za watumiaji hao waliogawanywa hapo, madaraja ya utumiaji. Super user ni mtumiaji ambaye ana mamlaka ya kufanya marekebisho ya juu ndani ya mfumo. Data clerk ni mtumiaji mwenye ruhusa ya kuingiza data tu, hawezi kufanya kitu kingine chochote ndani ya mfumo huu. Intermediate ni user au mtumiaji ambaye amepewa baadhi ya kazi kama mtawala au mtumiaji mwenye mamlaka juu ya mfumo huu. Na unaweza ukawa pia na aina nyingine na nyingine na nyingine kulingana na nini unataka mtu afanye ndani ya mfumo huu. Kwa mfano, unaweza ukataka atumie baadhi ya function au baadhi ya vitu ndani ya mfumo huu na vingine hautaki, au atumie baadhi au sehemu ya facilities katika wilaya, baadhi ya wilaya au baadhi ya facilities ndani ya wilaya au baadhi ya wilaya ndani ya mkoa au baadhi ya mikoa ndani ya wizara, na siweze kutumia sehemu zingine. Kwa hiyo unaweza ukawa na watumiaji au level au madaraja ya watumiaji mbalimbali katika kundi hili. Kwa hiyo mimi kwa mfano nataka kuwa ni super user ili niweze kufanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo nitabonyeza neno super user, alafu nitabonyeza mshale unayeangalia kulia, neno langu litakuja hapa. Kisha kinachofuata nitatakiwa kuchagua, mimi natakiwa kutumia organization unit au daraja gani katika mfumo wa utendaji kazi wa Wizara ya Afya. Je, mimi naweza kuwa natakiwa kutumia data zote za Wizara ya Afya au mkoa fulani peke yake au baadhi ya mikoa au wilaya fulani ndani ya mkoa au facility au kituo cha afya fulani ndani ya wilaya. Hivyo nitachagua. Kwa mfano hapa mimi nataka kuwa na uwezo, nataka huyu mtumiaji wetu Mpesa awe na uwezo wa kutumia katika ngazi ya wizara. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye wizara, hivyo atakuwa na uwezo wa kutumia data zote ndani ya Wizara ya Afya katika mikoa yote na wilaya zote na facility zote. Kisha baada ya kuchagua nitasema hapa add user, nitamuingiza hivyo, utamwona hapa Mpesa. Na utaona nitakapotoka sasa nikaingia kama Mpesa, nitaingiza neno Mpesa na password yetu ni mtumiaji. Utaona sasa nitakuwa na uwezo au ruhusa na mimi ya kuingia katika mfumo husika. Na nitakapoingia tu, kitu cha kwanza utaona zile menu ambazo tulikuwa tumezitengeneza, tuliziona kule mwanzoni, lakini utaiona dashboard. Dashboard hapa inakuwa na viboksi vingi zaidi ambavyo vinaruhusu kuwa na taarifa. Naweza nikaweka grafu hapa au chati au jedwali linaloonyesha taarifa fulani. Kwa mfano magonjwa 10 ambayo yameripotiwa mwezi husika katika eneo fulani, au taarifa ya mlipuko wa magonjwa au taarifa nyingine yote ile ambayo ningependa niione kila mara ninapoingia katika mfumo huu. Na taarifa itakuwa na inaweza kuchukua data mpya zinapoingizwa, zitakuwa zinaonekana katika taarifa hii. Sasa kwa vile mimi niliingia kama super user, nikiingia huku kwenye users nitaweza pia kuwaona user wengine na kuwa na uwezo wa kuadd au ku remove users au kuondoa users walioko. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kucreate user. Lakini kabla ya kucreate user ninaweza ukiangalia mkono wa kulia huku kuna neno hapa users, ambapo nikikliki ndio itanileta hapa ambapo tunaingia mara tu tunapo log in. Lakini hapa kuna user by organization unit ambayo nikiingia hapa nitaona Mpesa ana uwezo wa kuona wizara nzima ya afya. Nikiingia hapa user by role, nikikliki mtumiaji by role, nitaona hapa kuna roles, kuna super user. Nikiingia ndani ya super user utaona kwamba yeye ana uwezo kwanza wa ku access data set zote, lakini pia ana uwezo wa ripoti zote nitakazokuwa nimecreate hapa, naweza nikaziweka.
Ana uwezo wa ana mamlaka ya kufanya kazi zote hizi, kwa mfano ku add chart, ku delete na vitu vyote ambavyo tunapa neno all, na maana ana uwezo wa kufanya vitu vyote hapa. Ana uwezo pia wa ku access data set zote zilizoko hapa kwa ambazo tayari tumesha zi create, hali kadhalika, hali kadhalika. Kwa hiyo hii ni namna mojawapo ya kuonesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza role. Kwa mfano tunataka kubadilisha password. Nikija hapa nikisema change password, itanipa ruhusa ya kuchange password mimi Mpesa ambaye nimeingia huku, lakini sasa kwa sasa sitaki kubadilisha password. Kwa mfano kwenye role tunaweza tukaongeza add new role. Kwa mfano tukaandika new role yetu mpya tukaita ni wilayani, description tukasema huyu ni mtumiaji wa wilaya, na hapa nikasema ana uwezo kwa mfano wa kuingiza data zinazohusiana na chanjo tu. Kwa hiyo nitachukua neno, nitakliki neno EPI, nikiliklik mara mbili litakuja huku na mahali nitakayoichagua. Kama kungekuwa kuna ripoti hapa, ningezichagua zile ripoti pia na kuzihamisha huku. Kwa mfano nikichukua hii na testing report, lakini kazi yake yeye nataka labda aweze tu kufanya kazi ya kuingiza data. Kwa nitatafuta neno la data entry, add data. Kwa mfano nataka yeye aweze kuwa na uwezo wa kudelete data, wa kuadd data, labda wa ku add data set, labda na kitu kingine aweze ku add data element. Ni vitu kadhaa ambavyo kwa mfano ningetaka vifanye. Baada ya kuvichagua utaviona viko hapa mkono wa kulia. Hizi ndio kazi ambazo huyu mtumiaji wetu wa wilayani anaweza kuzifanya, na ni kwa data za chanjo peke yake. Nikimaliza ninasema add, hivyo nitakuwa nime create new role ambayo inaitwa wilayani na kazi zake ni hapa. Huyu ni mtumiaji wa wilaya. Kwa hiyo utaona nitakapokuwa kwa mfano nina add users, nikasema add user, mtumiaji mwingine, utaona kwenye zile role kumeongezeka hapa role moja ya mtu wa wilayani. Kwa hiyo hii ndio namna ambavyo tunaweza ku create role. Kwa mpaka hapo tumeona jinsi ambavyo unaweza ukamuongeza users, unaweza ukamdelete user, unaweza ukaedit taarifa za user. Kwa mfano huyu hapa Matthew Mndeme, nikitaka ni ibadilishe ni super user, ana uwezo wa kuona kwa mfano mkoa wa Pwani tu, lakini nataka labda awe na uwezo wa kuona wizara nzima. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye Ministry of Health, Wizara ya Afya, nikisema save, atakuwa na mamlaka sasa ya kuweza kuona data zote ndani ya Wizara ya Afya. Mpaka hapo tumejifunza jinsi ya kuongeza role au wajibu wa mtumiaji ambao unachagua wewe mwenyewe unataka mtumiaji wako afanye nini, lakini pia tumejifunza jinsi ya kutengeneza kumuongeza mtumiaji mwingine. Tumejifunza jinsi ya kumuondoa mtumiaji wapo hujamtaka. Kwa mfano nataka tumuondoe mtumiaji Kapesa, Mpesa, tutaondoa kwa kubonyeza hichi kama kichombo hapa, kama kipipa au kama kitufe fulani, tutabonyeza hapa na hivyo ataondoka kwenye mfumo wetu. Baada ya hapo sasa tunaweza tukatoka. Kwa hiyo tunaondoka kwa kusema log out, na itaturudisha kule mwanzo wa mfumo.